Na wakazi wa Kitengela, kaunti ndogo ya Kajiado Mashariki, wanalalamikia barabara mbovu ya lami chini ya serikali ya kaunti ya Kajiado inayofanya usafiri kuwa mgumu na gharama kuongezeka maradufu. Wakielezea, wakazi hao wanadai barabara hiyo ambayo ni barabara ya lami ya kwanza kujengwa na serikali ya kaunti mwaka 2019 iliwachwa bila kukamilika licha ya kutengewa shilingi milioni 40, fedha ambazo mwanakandarasi alilipwa. Kulingana na wakazi, kilio chao kwa Wizara ya Barabara na Miundo Misingi ni kuwa mwanakandarasi huyo alifanya kazi mbovu na akaweza kulipwa. Barabara hiyo sasa imesalia kuwa na mashimo makubwa huku sehemu nyingine zikikatika pamoja na kukosa mitaro ya kando kando ya kupitisha maji.
Lakini bado ni mbaya, imechimbika zaidi kupita kiwango yenye nafaa. Upande yangu nikiangalia hii barabara ndiye imekuwa ya kwanza serikali ya kaunti ikitengeneza hii barabara.
Tunalaumu serikali ya kaunti kwa sababu kila wakati wa siasa wanakuja wakisema, mimi ukinichagua nitatengeneza hii barabara na itakuwa safi, na wakishaingia kwa ofisi hakuna kitu wanafanya.
Nashukuru mimi sijaanguka, lakini nimeshuhudia kuona watu wakianguka. Maana wakati maji imeachiliwa kwa hii barabara, unajua mzuri pikipiki ni ya miguu miwili. Inapokosa control wewe ni wa chini. Na kawaida ukianguka kwa rami hautakosa kuumia.